Siku nyingine tena tunakutana na wewe mtazamaji wetu, na asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Hivi leo tunayo taarifa kutoka kule mkoani Katavi ambapo inasema jeshi la polisi linawashikilia watu wanne, watatu wa familia moja kwa tuhuma za kumuua kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni baba yao Lumba Nalima mwenye umri wa miaka 57 kisha kumkata sehemu zake za siri. Tukio hilo limetokea Mei 10. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo jana, kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa polisi ACP Benjamin Kuzaga amesema siku ya tukio watuhumiwa walimnywesha pombe nyingi baba yao ili ashindwe kujitambua. Watuhumiwa ni Sali Lumba mwenye umri wa miaka 32, Jonas Lumba mwenye umri wa miaka 28, Paulo Lumba mwenye umri wa miaka 19 na mtu mwingine ambaye alikuwa anakunywa naye pombe Thomas Malongo mwenye umri wa miaka 54 walimfanyia Lumba kitendo hicho akiwa njiani kurudi nyumbani. Aidha, Kuzaga amesema baada ya uchunguzi walibaini kabla ya kifo chake marehemu alikuwa akilalamika kuwa watoto wake wakubwa wanne ambao ni wa mke mkubwa wanataka kumuua ili warithi mali zake. Ameongeza kuwa watuhumiwa wamekiri kuhusika kupanga njama na kufanikisha mauaji hayo, na jeshi hilo limetoa rai kwa wananchi wa mkoa huo kuachana na dhana potofu za kujipatia kipato kwa njia ambazo si sahihi, ikiwamo imani za kishirikina. Endelea kufuatilia taarifa zetu, tunazidi kukusanyia matukio mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania.